Yes, habari ya pumzi yako bana, mimi naitwa Skeo_TZ, kijana wako hapa and nina ujumbe ambao please usiupuuze. Tafadhali mjulishe mkeo kuhusiana na hili. Hii ni tahadhari muhimu kutoka kwa wataalamu wa afya kwa wanawake wote, watoto wachanga, wasichana, mabinti na akina mama. Saratani ya kizazi imeenea. Tafadhali epuka kuosha sehemu zako za siri kwa kutumia sabuni. Osha kwa kutumia maji tu. Kuna kemikali mbalimbali kwenye sabuni ambazo kiujumla wake ni hatari sana na upo uwezekano zinasababisha saratani ya kizazi. Kesi za saratani za kizazi zinatapakaa katika hospitali nyingi kubwa, kwa hiyo tahadhari na ujumbe huu muhimu. Kama unawaonea huruma, wafikishie ujumbe huu ambapo pia ni muhimu kwako. Wasichana 56 wamefariki kutumia pedi, Whispers au Stay Free na kadhalika. Usitumie pedi moja kutwa nzima kwa sababu kemikali zinazotumika kuitengenezea inabadilisha maji na kuwa rojorojo ambayo inasababisha saratani katika kibofu chako cha mkojo kwenye fuko la uzazi. Kwa hiyo tafadhali jaribu kutumia pedi zinazotengenezwa kwa kutumia pamba, au kama unatumia aina nyingine ya pedi, tafadhali angalia, badilisha kila baada ya masaa 5 kwa siku. Unapopitiliza muda, damu iliyopo kwenye pedi hugeuka rangi na kuwa ya kijani au kuotesha ukungu au fungus unaoingia ndani ya mfuko wa uzazi kwenye mwili. Tafadhali usione aibu kuusambaza ujumbe huu kwa wasichana, hata kwa wavulana watakaosambaza pia kwa marafiki zao na wake zao wanaowajali. Dhamiria kutokomeza saratani ya matiti, breast cancer. Mtunze mtoto wako kwa kumweka nadhifu. Funga sidiria yako kila siku. Epuka kuvaa sidiria nyeusi wakati wa kiangazi au summertime. Usivae sidiria wakati wa kulala. Usivae sidiria zenye chuma kwa muda mrefu unapokuwa juani. Ziba kifua chako chote kwa mtandio au kitambaa scarf. Tumia deodorant na usitumie perspirant kwa kuwa kwa faida yako wewe. Deodorant ni manukato yanayotumika kupaka chini kwa kuwapa na kuleta harufu nzuri, na wakati huo huo pia sehemu ile ya mwili inayopaka deodorant hufanya kazi kama kawaida na kuruhusu vipenyo kupitisha jasho. Wakati antiperspirant huwa haifanyi hivyo. Kazi yake ni kuzuia jasho lisitoke na kufanya sehemu hiyo ya mwili kuwa kavu, ambayo ni hatari sana kiafya na linaweza kusababisha saratani. Ujumbe huu umetolewa na hospitali ya saratani ya Tata, Tata Cancer Hospital, ipo nchini India, na kuletwa kwako na mimi Skeo_TZ. Ufikishe ujumbe huu kwa wanawake wote unawajali bila kusita. Kupeana mwamko ni muhimu zaidi na kujali. Tafadhali usisite kujulisha wanawake wengine na usambaze ujumbe huu kwa mwanamke aliyomo kwenye orodha yako. Nitaanza na wewe. Tuma ujumbe huu angalau kwa group moja. It's good. Have a look at it. Kuna link ambazo ziko hapo chini unaweza ukashare. Gusa, soma kwa umakini upate kuelewa namna gani madhara ya kansa pamoja na maradhi ambayo yanasababishwa na pedi kwa wanawake. Mimi naitwa Skeo_TZ, call me Mr. Tiba Faster. Karibu tena, ni cheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter, natumia Skeo_TZ. Moto hauzimi by Benson. Twenzetu mzee Benson hauzimi.
Tempo namaliza sabuni mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mwanzo lisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo.